Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeondoka Dar es Salaam salama na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumerejea nyumbani salama. Tuliondoka Dar es Salaam tukiwa na alama 3, tunarudi kutoka Mali tukiwa na alama 4 kwenye kundi letu. Maana yake ni kwamba kama club tumefanikiwa kuvuna alama 1 ya ugenini. Kwa hiyo hesabu zetu kwenye group letu bado ziko vizuri, na tuwaambie mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla, Young Africans malengo yake makubwa msimu huu ni kucheza kwanza robo finali ya kombe la shirikisho. Na kwa jinsi hesabu zilivyo, kila kitu kipo sawa. Sasa tumefika hapa kama ahadi ambayo aliitoa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kila goli litakalofungwa kwenye michuano hii tutapata milioni 5. Na sisi vijana wamekwenda kupambana pale Mali tukapata goli 1. Kwa maana yake kwenye zile 15 tunaongeza 5 zinakuwa 20. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa nimkaribishe kaka yangu Msigwa hapa ambaye ndio amekuja na hichi kibunda na amependeza. Kwa tukwambie umependeza na uzi wako wa njano wa haya. Huu ni uzi wa kimataifa, uzi ambao haumkatai mtu. Tunafahamu jezi zingine huwa unavaa tu kwa sababu ya kazi, lakini ni jezi ambayo unaivaa na unajua kwamba unapendeza. Karibu sana uzungumze, na hapa tuko na rais wa club, tuko na captain hapa na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya taratibu nyingine kuendelea.
Asante. Asante. Yanga oye.
Oye.
Yanga oye.
Oye.
Kwanza kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwapongeza kwa dhati Yanga Afrika kwa ushindi ambao mliupata kwenye mechi ya kwanza dhidi ya TP Mazembe wa bao 3-1, lakini niwapongeze kwa ya bao 1 ugenini Mali dhidi ya Real Bamako. Real Bamako sio timu ndogo, sio timu ya kubeza, lakini kama mmeweza kupata sare nyumbani kwao, maana yake kwa Mkapa hawatoki. Na tunawapongeza sana na tunawatakia kila la heri kwenye mechi yenu ya tarehe 8. Najua mnacheza na Real Bamako uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Nawapongeza sana viongozi wa Yanga, Mheshimiwa Rais, hongereni sana. Mheshimiwa Rais ameniambia nije niwasilishe mchango wake wa kuwatia zishusheni. Nilikuwa nasema Mheshimiwa Rais amenituma nije niwasilishe ahadi yake aliyoitoa ya kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli ambalo Yanga watalifunga kwenye michuano yao ya kombe la shirikisho, lakini Simba watafunga kwenye michuano yao ya ligi ya mabingwa. Najua hapa sitaki sana kutajataja Simba, lakini Mheshimiwa Rais anatoa shilingi milioni 5 kwa kila goli kwa timu zote mbili kama alivyoahidi, na niko hapa mbele yenu kuwakabidhi fedha za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hana mbambamba, akiahidi anatekeleza, hakuna longolongo, hakuna kusubiri mpaka mrudi nyumbani. Ndio maana nimetoka Dodoma leo asubuhi, nimekuja kuwasilisha pesa ya Mheshimiwa Rais shilingi milioni 5. Hizi hapa Mheshimiwa Rais, milioni 1, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi sana, Mheshimiwa Rais anataka muendelee kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Muiwakilishe vizuri nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, na yeye amedhamiria kuhakikisha eneo hili la michezo analishika vizuri. Kwa Tanzania ameanza na timu ya taifa, amekuja na timu zinazotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa na ataendelea kwenye miundombinu na kila kitu. Hongereni sana Yanga na kila laheri kwenye mashindano yanayofuata. Nondo, Captain Mayele, uko vizuri?
Asante.
Uko bien? Safi, hongereni sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Asalamu alaikum. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupeleka salama na kuturudisha salama, lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mzigo huu ambao ameudedicate kwa ajili ya kuleta hamasa kwenye timu zetu, klabu ya Simba na klabu ya Yanga ambayo inashiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Na tunawapongeza Simba kwa ushindi wao away, lakini pia tunawapongeza wachezaji wetu wa Young Africans na timu nzima kwa draw pia ya away ambayo ilikuwa ni, naweza kusema wote tulikuwa tunaelekea kwenye kupata points 3, lakini Mungu ameandika ya kwake makubwa zaidi, yanatuzidi sisi yale binadamu ambayo tulikuwa tunatarajia. Nichukue fursa hii kuwapongeza wachezaji wetu pia kwa matokeo hayo. Hali haikuwa nzuri sana, hali ya hewa na mazingira ya ugenini, lakini tumeonyesha jinsi gani tuna kikosi imara ambacho kinaweza kupata matokeo sehemu yoyote. Na kupitia hamasa hii ya Mheshimiwa Rais wetu, Nataka nimwahidi ya kwamba siku ya tarehe 8 tutakaporudiana na Real Bamako, the Beast yuko hapa, the Beast yuko hapa.
Njoo, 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 njoo kwa mbele kaka. Tafuta hela.
Sisi tutaendelea kupata matokeo, hatutaacha hata shilingi moja ya mama.
Sawa.
Na namwahidi inshallah siku ya tarehe 8 tutapata nyingi zaidi ya hizi.
20.
Na zaidi ya hapo, niwapongeze pia, kama nilivyosema wachezaji wetu wamepambana. Matokeo hayo sio mazuri kama sisi wote mashabiki tulivyokuwa tunatarajia kupata points 3, lakini ndo matarajio ya Mungu hayo. Mwisho kabisa tumepokea mzigo wa mama kama alivyosema mama ana pambamba. Tukiwa Ethiopia tumeanza kupokea simu ya kakaangu Msigwa akiniambia mnafika saa ngapi, natakiwa niwe hapo nikabidhi ahadi ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa. Tunamhakikishia Mheshimiwa Rais hizi sisi kama viongozi kama